Influencer mnipishi kauli nyie bado kabisa.
Lakini Dotto, kuna kitu hebu kiweka sawa. Tuzo moja ya Grammy ambayo Rayvanny ameingiza unailinganisha na tuzo tatu Harmonize. Hebu tuweke sawa, Tanzania wanatamani wasikie kitu hapa.
Wewe unavyoona nani? Kwa sababu nyie waambie waandishi wa habari, sema wewe. Maana unatafuta maneno, sema wewe.
Tuzo ya Rayvanny ya Grammy ile ilikuwa baraa.
Rayvanny. Bwana mimi sitaki umbea. Wewe usinigombanishe na mtu yote. Mdogo wangu Rayvanny ndo namba moja na ndo anawakilisha nchi. Hao wengine pita kule visikolokwinyo.
Lakini kuna paredi leo kubwa, wanasema kutoka airport mpaka Konde Village.
Konde Village pale.
Itakuwa balaa, anasema nataka itetemeshe Dar es Salaam.
Hamna, kawaida tu, si faraja. Hata wewe sasa hivi ukiacha kazi, ukipewa kazi na mama Kizimkazi, ushinde tu bandarini au Zanzibar kwenye mikarafuu, lazima ufanye parade ufurahi. Kwa hiyo ni jambo la heri tu la kawaida. Nafsi yake, bana, narudia tena. Jisikie unachotaka kujisikia kufanya duniani. Ndio maana hata ule mapua akivua shati tumbo kama pakacha mwacheni. Ndio maisha yake, sawa? Haya maisha katalism. Kwa hiyo hana mbinu zingine za kupata riziki. Kwa hiyo mwacheni. Sawa? Hivyo.
Bwana Dotto, tuzungumzie sasa kwenye wewe project zako zikoje? Maana watu wanajaribu kufuatilia, wanaokufuatilia hivi sasa wanakufollow
Mi bado nitafuatiliwa sana. Hata nikiwa Omari Mauti nitafuatiliwa. Si influencer mkubwa afu mzawa. Kwa watu wengi wanajua maisha yangu. Kwa lazima wafuatilie project zangu nyingi sana. Na vitu vyangu mimi vya ofisi sitaki kuvisema, vione kwenye mitandao. Mimi sina shobo sijui nini. Sijui ofisi yangu ina MIC, sijui unaona. Hii ndio sehemu iliyonipa riziki mpaka nina magari matatu sasa hivi.
mpaka sasa hivi unatamba mjini.
Sawa. Na sina shobo, si kusema eti nikaposti nyumba najenga, nitakuwa nimechelewa. Ujinga, utovu wa nidhamu.
Una posti wana magorofa,
Utovu wa nidhamu. Wewe miaka yote hujaposti. Mimi nina mdogo wangu wa kike sijui huu mwaka sio 40 kajenga tangu na miaka 18 anaingia chuo.
mafanikio.
Sasa leo mimi umri ndevu kama beberu nikaposti.
Labda nataka kuoneshe kwamba
Ujinga unamuonyesha nani? Utakuwa zobo umechelewa. Au ile eti kwenye mitandao mke wangu unamposti. Wewe una akili wewe? Eh? Wewe una akili wewe unaposti?
nataka kuwaonesha labda
Umuonyeshe nani? Ndio ujue yule mtoto ana nyota.
hatari
Tetema, mama tetema, tetema. Mwache mdogo wangu kawa bilionea. Na yule sasa hivi ndo atakuwa yeye ndo bingwa duniani Afrika Mashariki na Kati yule pale.
Rayvanny.
Huyo ndo sasa ndo kumsimulia. Usifanye mchezo, huyo ndo kaifanya nchi michangamka imejulikana Ulaya. Nani? Wewe mwenyewe unajua mambo nani kafika huko? Hebu ache bwana hizo.
Bwana Dotto, bwana watoto hawakujua Rayvanny sasa hivi project zake ambazo kwa akiziachia, wewe umekuwa ukisupport sana kazi zake. Labda tuambie vitu gani ambavyo umeshazungumza na Rayvanny ambaye anategemea labda
Tuna vitu vingi tunazungumza na tuna vitu vingi na tuna ngoma nyingi za kutoa. Sawa? Mwakani. Tusubirini mwakani muone. Mwaka tushaumaliza huu. Angalieni mwakani tunafanya jambo gani kubwa. Sawa. Kwa hiyo vitu hivyo havitakiwi kuongea kwa sababu mtoto anaweza, ni brandi kubwa na dunia inamtambua na watu wanasubiri waone Rayvanny anafanya nini. Kwa hiyo hatuna maneno maneno.
kuna baadhi ya comment ambayo alitoa Baba Levo kuhusiana na industry ya burudani, akasema kwamba sasa hivi yeye ndo maybe ndo mtu ambaye ana mafanikio.
Usinitajie mtu mjinga mapua huyo bwana. Ana mafanikio gani sasa?
Anasema
Hem, kwanza ukija hapo usinitajie watu kama hao. Fuata ulichokifuata, sawa? Yaani utanichefua, kwanza ushanichefua. Unanitajia mtu duniani anaongoza kwa uongo.
lakini amekuwa na endorsement mbalimbali.
Ipi? Hata maisha yangu hayafikii. Yeye angekuwa na ili hapa angeliposti mwaka mzima. Kaninunulia tajiri ili hapa tumenunua juzi Isa na natembelea mimi. Na hujaniona kuniposti wala sio nimesema kaninunulia tajiri yangu Isa. Na ndio kwanza tunaliuza, tulitaka hata likae hapa, linaziba nafasi. Ndio ujue sisi ma influencer afu si ndio wadau wakubwa. Hili hapa dude, hela kibao hili, mabilioni ya hela hili hapa. Dude hili hapa hili. Hili hapa dude. Tunalichezea. Yeye angiruka hadi juu na tumbo lake kapa kachala embe. Kuonyesha watu anajizalilisha. Mtu una familia watoto wa kike unaonyesha mtumbo wako wa nini? Wewe una akili na mapua yako kadonge la sabuni. Usinielezee mtu mjinga kama yule. Hili hapa dude na tunaliuza linaondoka leo leo. Watu wa roho. Ndio maana unaambiwa riziki mwanzo wa chuki. Kila mtu oh, lete ndimu, si nitaleta limao za Mtwara, nitaleta limao za Iringa, wanaumbuka. Kwa hiyo vitu vimeshavizoea, hao hawajazoea.
Kuna mtu bosi wake anamuita babake. Oh, unaonaje kwamba anamuita babake bosi wake?
Ah, bwana. Hemu achana na watu wajinga. Tuendelee na mlichokifuata hapa.
Anaamini kwenye ulisi yupo.
Narudia tena. Kila anachokifanya binadamu mwenzio anachojisikia muache. Au uonage picha zingine mara kamkalia mara hivi, vitu vingi vinafanyika. Muacheni. Ajiamini kimaisha. Sawa. Kwa hiyo tuongee tuliyoyafuata. Tusimzungumzie mtu hapa. From nowhere. Sawa?
Kuna vitu pendi show off. Dotto pendi show off kabisa.
Ya nini sasa mimi mzoefu afu mkongwe veterani. Mimi singuli wa miaka mingi.
Downtown kitambo.
10 years. Afu we vipi bwana?
Uko mjini hapa. Sasa tunakufuata studio hapa Kinondoni. Bwana Dotto, watu wanakuchukulia poa ujue. Alafu unajua wewe mtu mkubwa.
Alafu wale maadui ndo wanazidi kunipa umaarufu. Labda nikwambieni leo. Wale wanaosema vibaya kwa watu, endeleeni hivyo hivyo, komenti zenu za kipumbavu za kijanja wekeni, ndio mnazidi kunipeleka duniani.
Watu watashangaa wewe mbona anamdisi Dotto Magari? Huyu nani? Katokea wapi? Sijui umenielewa?
Mtu anakupeleka yani.
Yaani wewe ndo unanipeleka. Yaani wewe unavyonisema vibaya ndo unazidi kunipeleka mbinguni kwa amani. Pepo nishaiona. Yaani dhambi zangu unabeba wewe unaonisema.
Unajua kitu tofauti ambacho wewe unacho, kwanza wewe una Godfather, wewe si wasanii wakubwa wakubwa wako nao na hype.
Oya,
Alafu wewe mwanangu upo na wasanii lakini bado unaenda.
ngoja nikwambie. Mimi tangu nianze brand yangu mpaka nimekuwa star, sijai kuwa nyuma ya msanii yoyote kusikiliza ushuzi wake matakoni. Kama yule Mapua, kutwa kwa kwenye ushuzi wa mwenzie jitu zima, kutwa kita anasikiliza ushuzi wa mwenzie matakoni, ana akili yule.
Anatembelea brand yao.
Mimi nikuta brand ushaniona na rafiki msanii zidi ya mdogo wangu Rayvanny, na hujai kuniona niko nyuma ushuzi wake na ganda. Tunakutana kimipango ofisini, nimechukua maokoto dola 10,000 naondoka. Sawa, ndio heshima inayotakiwa. Sasa jitu zima kama ile ndevu kaa Yuda kichogo, unajua ana komwe yule Mapua, Mkomwe huo, anaburuzwa tu. Kutwa nyuma ushuzi wa mwenzio, una akili wewe.
Sasa ukipata nafasi kama ukaa karibu na mtu kama yule pale.